Assalamu alaikum, hello, karibu. Je, unajua kwamba karafuu, habat soda, asali na tangawizi vina athari nzuri sana katika afya zetu? Basi kabla tuanze video yetu ya leo, please na kuomba ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali sana subscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili usipitwe na notification kila ninapo upload video zangu. Pia like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa chaneli yangu. Basi tuanze somo letu la leo. Okay, kwa kweli viunga hivi tayari vina matumizi yenye faida nzuri ambazo zinaonekana kama miujiza, na ninaweza kukuthibitishia kwa sababu nimesha mjaribia mume wangu mara kadhaa na imefanya mimi kuenjoy tendo zaidi, na vile vile imefanya mzee wangu kuwa imara wakati wa tendo. Basi na kwa leo utahitaji asali, karafuu, tangawizi, habat soda. Ikiwa hauna tangawizi ya unga unaweza ukatumia tangawizi ya kipande, lakini ukiwa na ya unga ni bora zaidi kwa sababu inaweza ikakaa muda mrefu bila kuwekwa katika friji. Basi na kwa leo utachukua habat soda, nitaweka jina lake kwa Kiingereza hapo chini. Utachukua habat soda ujazo wa kijiko cha kula kama hivyo hapo katika video. Utaweka katika kinu chako na baada ya hapo utachukua karafuu, pia utatumia ujazo wa kijiko cha kula. Kama nilivyosema, ikiwa utaongeza basi vile vile utaongeza pia kiwango cha asali. Funga vizuri ili hewa isiingie katika mikebe yako. Baada ya hapo basi utatwanga karafuu pamoja na habat soda mpaka vilainike vizuri. Na vikishalainika vizuri utachukua ile blender yako ya kusagia vitu vikavu. Yaani inatakiwa iwe unga unga kabisa. Na ikiwa utakuwa na karafuu ya unga, vile vile ikiwa utakuwa na habat soda ya unga, unaweza ukaendelea nayo, haina tatizo lolote. Lakini mimi napenda kutumia vikiwa vibichi hivi, ukivisaga basi unapata manufaa mengi sana kuliko kununua ile ya kusaga, inakuwa nguvu yake imeshaisha. Kama nilivyosema, transfer katika kile kikopo cha kusagia vitu vikavu, funga vizuri, saga mpaka itakapo kulainika vizuri. Na waombeni sana mulike hii video guys, inasaidia sana sana ukuaji wa channel yangu. Vile vile usiache kushare kwa wapendao ili mwenye tatizo lolote aweze kujifunza kutokana na karafuu pamoja na habat soda. Vile vile tukiangalia faida zake, inasaidia sana kufanya uume uwe imara wakati wa tendo la ndoa. Inasaidia kufanya sperms ziwe na nguvu na zisiwe majimaji. Vile vile ikiwa sperms zako hazina mkia inaweza ikasaidia. Vile vile inaweza kusaidia kwenda round 2 mpaka 3, inafanya ufurahie tendo zaidi ukiwa faragha na mwenza wako. Basi ukishaisaga na kuwa unga kama hivyo hapo katika video, itransfer na uweke katika kikopo ambacho utakachokuwa unakifunikia baadaye. Baada ya hapo basi tutaweka tangawizi ya unga kama nilivyosema, ikiwa una tangawizi nzima unaweza uka grate nusu tangawizi na ukaweka. Basi na baada ya kuweka tangawizi yako, hakikisha unaweka kijiko cha chai, kijiko chako usikijaze sana. Baada ya hapo basi utamix vizuri kama hivyo hapo katika video. Utamix dakika 3 mpaka 4, yani make sure imemixika vizuri. Baada ya kumix vizuri utachukua asali yako, make sure unatumia asali pure, asali iliyotokana na nyuki na sio zile asali kanjanja. Supermarkets pia wanaweza kuwa na asali nzuri, lakini ikiwa uko Nairobi, mimi nauza asali kilo 1 kama hiyo kwa 1000. Baada ya hapo utaweka katika kidude chako, utaweka ujazo wa vijiko 3 mpaka 4.
Mi nimeweka vijiko 3, lakini baadaye itakapoenda kutumika nitaongezea tena vijiko 2. Changanya vizuri, ukiona uzito wake umezidi sana ongezea tena kama hivyo hapo katika video. Kama nilivyosema, ikiwa sperms zako hauna nguvu katika tendo, yani haumfanyi mke wako afurahie tendo, hii inaweza ikakunogesha chumbani kwako, inaweza ikakufanya ukafurahia tendo, inaweza ikakufanya ukaenda kama nilivyosema round 2 mpaka 3. Basi ukishaweka kama hivyo utaichanganya vizuri. Sorry guys, nimeshika kwa mkono lakini make sure mkono wako ni msafi. Hapo mkono wangu ulikuwa msafi kabisa. Mix vizuri, mix, mix, mix. Mama ama baba ikiwa unamtengezea baba chanja, basi tengeza kwa upendo wa hali ya juu ili atakapokwenda kutumia ipate kumsaidia vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri kama hivyo hapo katika video, kama unavyoona uzito wake unatakiwa uwe kama hivyo, lakini ikiwa utazidisha asali hakikisha unazidisha pamoja na viungo vingine. Okay, acha tuendelee tuone anatumia vipi. Anatumia kijiko cha chai. Utachukua kijiko cha chai kama hicho, kisha utapima ujazo kama huo hapo katika video, kisha atakuwa anakula asubuhi kabla hajakula kitu, mchana vile vile na jioni wakati wa kwenda kulala. Lakini ikiwa upo kazini unaweza ukatumia asubuhi na masaa 2 jioni kabla ya kwenda kulala. Natumai umeipenda video yetu ya leo. Please, kama umeipenda, like, subscribe, comment, share kwa wapendao. Baada ya hapo funikia vizuri, kisha unaweza ukaiweka, inaweza kuhifadhika bila fridge, vile vile unaweza kuhifadhi kwa fridge. Bye.